Taarifa njema njema zaidi dhidi ya Urusi ni kwamba Urusi imepata kushusha vifaa vipya kutoka kwenye ndege ambazo zimepita kwenye anga za mbali na kutuma wanajeshi wengi. Tumeona kama hapo mpaka vifaru vinarushwa huko Ukraine, lazima pachimbike zaidi. Lakini pia taarifa njema zaidi ni kwamba Vladimir Putin mwenyewe ameamua kwamba kama mbwai na iwe mbwai, lazima Marekani safari hii wakione cha moto.
Sasa Vladimir Putin amesema wazi wazi ya kwamba hawaogopi NATO wala Ukraine na wala Magharibi, mataifa yote hayo ambayo yanamchukia yeye na yanaichukia Urusi.
Na
Rais Vladimir Putin amesema hii leo ya kwamba hayuko tayari kuwauzia mafuta mataifa ya Magharibi ambao wamejiunga na NATO kwa sababu hao ndio kikwazo na ndio chanzo cha vita vinavyoendelea pale Ukraine. Mataifa ya Magharibi asasa AU kwa kushirikiana na kundi la G7 na Australia na mataifa mengine wameweza kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi kwa takribani ya dola 60 kwa pipa, na pia makubaliano yao hayo yamepata kutiwa sahini siku ya Ijumaa, na Urusi imekosoa vikali na kuonyesha ya kwamba haijakubaliana na matakwa ya mataifa ya Magharibi kwa kuipangia bei ya mafuta, ambapo mafuta ni ya Urusi, bei ikapangwa na NATO.
kabla ya kuidhinishwa kwa bei hiyo.
Yani hapo ni kitu ambacho hakiwezi kukubalika, na taifa la Urusi limepata kukataa wazi wazi na kusema basi haiwezi ikawauzia mafuta kwa maana wao wana mafuta mengi, ndiyo maana wanataka wachukue mafuta kwa bei ndogo ili wajaze mabenki yao ya mafuta na waendelee kufadhili vita. Na taarifa nyingine kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea pale Ukraine ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kushambulia vikali kambi za kijeshi za Ukraine hasa pale Kherson. Lakini pia tumepata kuona mashambulizi makali yamepata kuwaua wanajeshi 60 hapo jana. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin anaendelea kupiga mwingi pale Ukraine, na tunaona kinachoenda kutokea hapo siku za usoni ni ushindi usiokuwa na shaka, kwa maana AU pamoja na Marekani wamejaribu kuweka vikwazo. Malengo haswa ni kuhakikisha ya kwamba wanamkomoa bwana Vladimir Putin ili aweze kushindwa kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Urusi imepiga hatua kubwa sana, na kama unavyomuona hapo mwamba Putin hivi sasa anaendelea kupiga moja moto moja baridi baada ya ushindi mkubwa, kwa maana Ukraine ilijiamini kwamba ikiwa na NATO itamshinda Vladimir Putin, na hivi sasa inajuta, na mpaka sasa pasipo Ukraine kukubali kuachia maeneo ambayo yameidhinishwa na taifa la Urusi kuwa sehemu ya Urusi, tutegemee vita vitaendelea kuwa vikali zaidi zaidi na zaidi, na Ukraine inaenda kupotea mazima ikiwa haitakuwa tayari kufanya mazungumzo na bwana Vladimir Putin ili iweze kuyatambua majimbo manne ambayo yamepata kuidhinishwa na taifa la Urusi. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu na mtazamaji wa video zetu, karibu sana. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe.
Kwingineko AU pamoja na Marekani wameamua kufungia vyombo vya habari vya uko Urusi. Yamesemwa hayo sambamba na kikwazo cha kuwekewa bei ya mafuta ya Urusi kwa takribani ya dola 60 kwa pipa moja, ambapo yote hayo ni
Vikwazo ambavyo malengo makubwa ni kuhakikisha Mrusi anaondoka katika taifa la Ukraine. Na mpaka hivi sasa tunavyoendelea kuongea ni kwamba Urusi ameendelea kuteka maeneo mbalimbali zaidi zaidi, na vikosi vya Ukraine vinaendelea kueremewa katika mikoa ambayo ilikuwa imeshachukuliwa na kuidhinishwa katika taifa la Urusi. Mwamba Putin anazidi kujitanua na anazidi kuvimba dhidi ya manyang'au. Tunaona bado manyang'au wanaendelea kumtafuta Putin kwa vikwazo, na yeye vikwazo hivyo anapata kuvitoka. Yani kama vile anawakwepa kimtindo. Yani naweza kusema Vladimir Putin ni mwamba kwelikweli.
Marekani kama walivyokuwa wamezoea kuingia katika migogoro mbalimbali, mgogoro huu umewagharimu na bado unaendelea kuwagharimu, na bado Marekani wanaendelea kutaka mataifa yaendelee kufahamu kwamba Marekani inafanya kazi na ina nguvu, lakini kwa Putin wamegonga mwamba aisee. Mtu huyu ni jeuri, ni jeuri kweli kweli. Kama unavyoona anawekewa vikwazo hivi, yeye anafanya kile kule, mara anaambiwa hiki si umefungiwa vyombo vya habari, yeye ndo kwanza anakunywa moja moto moja baridi. Yani Putin haeleweki wala asomeki, yeye alichoamua kiwe na ndicho kinachotendeka, na wala hayumbishi na chochote. Na hivi ndivyo ambavyo hata viongozi wetu wa Afrika wangekuwa wanafanya mambo kwa uhakika zaidi kama Vladimir Putin. Ni kujipanga, lakini pia kujiamini, kwa sababu unapoonekana una msimamo lazima utakuwa na maadui wengi. Nadhani labda ndicho ambacho viongozi wetu wa Afrika wanaogopa kufanya vitu tofauti ambavyo ni vya kuleta tija kwenye jamii yao na taifa lao, na ndio maana pengine tunaona tafikiri viongozi hawayaoni, lakini kumbe huenda wanayaona, lakini hawana cha kufanya kwa sababu wanafahamu Marekani ndiye mmiliki wa serikali nyingi ambazo zimejiunga kwenye umoja huo, zinafata kile ambacho Wamarekani wanataka. Yaani Marekani anaweza akaja kwenye taifa lako akasema yani huyu hafai, huyu anafaa, na asiwepo wa kupinga. Yani ndio maana mwamba Putin amesema NATO ni kikundi cha manyang'au, kikundi cha magaidi. Lakini pia tumeona tena kauli nyingine ambayo imetoka kwa kiongozi wa Russia Bwana Vladimir Putin ni kwamba Marekani pamoja na AU ni kikundi ambacho kinajiamlia kufanya wanachotaka katika dunia, lakini sio kwa taifa lake la Na mpaka sasa nadhani wengi tunaanza kuona ya kwamba wakubwa wakigombana, wadogo tunafahamu mengi ambayo yalikuwa nyuma ya pazia, kwamba wakubwa walikuwa wanafunika kombe mwanaharamu apite, lakini sio kwamba hawayaoni, lakini pia sio kwamba wanayapenda, lakini ni kwa sababu pengine wanaona hayawahusu, lakini yakiwakuta wao ndipo sisi tunaanza kuona kumbe nao wakubwa wanaweza kugombana, tukazani ni sisi tu ambao tunapambana kila siku.
Urusi.
Kila siku tunasikia Kongo kimeibuka hiki, sijui wapi kimeibuka hiki, Namibia sijui kimeibuka hiki. Kumbe na wao wakiamua kuchokozana pia wanashambuliana vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Nizamu yao, na sisi angalau kidogo tunashuhudia kwamba na wenyewe wakubwa wanagombana, na ndio maana tunaona madhaifu mengi. Nadhani hivi sasa kutokana na mzozo ambao umefanyika pale Ukraine, mataifa mengi yamepata kujifunza kwamba Marekani si
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.